Naam, moja kwa moja basi wadia wakati pate kujua mambo vipi katika sehemu ya Vijimambo. Je, utayari kwenye Vijimambo asubuhi ya leo? Naam. Kuna kisa kimoja kiliweza kutokea. Kumbuka basi mimi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Kuna kisa kimoja kiliweza kutokea kule Kisii mjini. Watu wa Kisii mjini pale ambapo kuna mama mmoja wa hapa alishangaza wengi kwa kujaribu kupokeza marehemu mume wake kichapo akidai kwamba alikuwa akimsumbua kabla kifo chake. Na kulingana basi na waliohudhuria mazishi hayo, mama huyo alijaribu of course alikaribia jeneza, na alipokaribia pale akatoa kwa kibeti chake nyaunyo. Alipotoa nyaunyo akafungua jeneza vizuri, akataka kunyorosha huyo mzee. Watu wakamshika wakamkataza pana. Kisa na maana wanamuuliza mama analia. Wanafikiri analia kwamba mume wake ameaga dunia, lakini analia anasema kwamba huyu mwanaume amenitesa, kama ako hai alinitesa. Kwa hivyo mama amekasirika mpaka anataka kuchapa mwili wake. Jua anasema mmoja jamaa alinitesa. Alifika mahali hakuwa mwaminifu, alifika mahali akaniletea ugonjwa fulani. Of course nimetibiwa, lakini mwanaume amenitesa. Na ndipo basi nikawa nafikiri nasema wanaume au wanawake wote kwa ujumla, wakati uko hai, uko na mtu mpenzi wako, uko na mke wako, mme wako, please wacha kufanya maisha yake katika dunia hii inakuwa kama ako kuzimu tayari. Yaani unamtesa mpaka kwa kifo chako anasikia ni kama akuchape, maana akikumbuka yale umempitishia. Ni tabia mbaya. Umefika mahali ukaambia mtu oh yes I do, ukafika mahali ukamwambia till death do us part, alafu ni heri ungemwacha akae kwa wazazi wake. Unamleta kumtesa, unamchapa, ndio yule si mwaminifu. Yaani umekuwa mkali kwa nyumba, mama hawezi toa sauti. Hiyo ni tabia mbaya. Tuwe waaminifu, penda mke wako, penda mme wako, mtunze vema, mkae vizuri. Maisha haya si marefu sana. Kwa hivyo kwa hii miaka tunayo, si tuishi kwa amani. Mpaka mtu anafika mahali wakati wa kifo, mtu ameaga dunia lakini anasikia kumchapa akikumbuka yale amempitishia. Sasa kumaanisha kwamba huyu anasema ni heri huyu amekufa kuliko angekuwa hai. Maana ni alikuwa anashindwa atakufa lini. Usifanye mtu afikirie hivyo kukuhusu. Please, ni tabia chwara kufika mahali kufanya mtu akufikirie hivyo. Kwa hivyo vema, ishi na watu vema. Na ukumbuke kwamba siku za hapa duniani zina mwisho wake. Kwa hivyo please, ishi na watu vema. Kwenye Vijimambo tunasema hiyo ni tabia chwara. Kaa na ulio nao vizuri, na especially kwa yule ambaye ni mkeo ama mmeo, hata watoto wako. Mungu akutende wema, lakini ishi na watu vema. Tabia chwara kuwatesa wanadamu asifu, utaishi miaka yote. Haya ni kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara hapantaka.
Biblia husema Broadcasting.
Naam, bila shaka nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema popote pale ulipo bana. Lakini kuishi na watu vibaya si vema. Kuna siku yako ya mwisho duniani itafika. Mama anafika mahali anakasirika mpaka anataka kuchapa mwili wa marehemu. Wewe hujui yapi alipitia. Anyway, ni vibaya. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Make sure ume subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukaambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share. Weka comment yako pale, semezana nami pale, itakuwa vyema. Kwa hivyo click notification bell, copy the link and share. Na ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, kuna alama ya kengele pale inaitwa notification bell. Click tu pale, itakuwa vyema zaidi. Alafu weka comment yako hapa chini. Jambo la kusajabisha litokea wapi? Kule Kisii. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Na kwa kweli tuishi na watu vema. Wacha kumtesa mtu. Wamtesa mpaka kwa kifo chako anatamani kuchapa. Ni mateso ya aina gani alipitia? Tabia chwara. Hapa nataka. Bye bye. Victor Mandala hapa.